Tunajivunia kila hatua tuliyopiga kwa pamoja. Simba oye! Leo tunaposherehekea safari yetu, ni muhimu kurudi kwenye maono yetu makubwa, kuona Simba ikicheza mpira wa kiwango cha juu na kuwa bingwa wa Afrika. Nilipoamua kurudi kwenye uongozi, nia yangu ilikuwa kuleta msukumo mpya kwenye jitihada zetu na kurejeshea mwelekeo wetu wa awali ili kufikia maono haya. Hii ni safari ya pamoja. Kwa pamoja tunaweza na tutafanikisha maono haya makubwa. Katika miezi mitatu iliyopita, Simba Sports Club imepata mabadiliko makubwa ambayo yanalenga kuimarisha klabu yetu na kuweka msingi wa mafanikio ya baadaye. Kujenga upya Simba imekuwa na gharama kubwa, lakini ni hatua muhimu sana katika safari hii. Tumeweza kusajili wachezaji wapya 14 na juzi tumeona na Mpanzu tumemleta, hongereni. Simba oye! Hii ni hatua muhimu katika kujenga kikosi imara ambacho kitaweza kushindana katika ngazi ya juu ya mpira wa miguu. Aidha, tumepata kocha mpya Fadlu Davids pamoja na benchi la ufundi lililoimarishwa ambalo linatarajiwa kuleta mbinu mpya na kusaidia wachezaji kuonyesha uwezo wao kamili. Kuimarisha miundombinu sahihi ni muhimu katika kufanikisha maono yetu. Tunaendelea kubuni mifumo mipya, kuweka utawala imara na bodi mpya ambayo ninaiongoza, na kwa pamoja tutahakikisha kila hatua inachukuliwa kwa umakini mkubwa sana. Tumejizatiti kuunda mazingira bora ya kazi na ushirikiano, na kila mmoja wetu aweze kuchangia kwa njia inayofaa. Kwa pamoja tunajenga Simba Sports Club ambayo itakuwa mfano wa ufanisi endelevu. Ni kwa juhudi zetu za pamoja ndio tunajenga msingi wa kuweza kushinda mataji mengi, kuimarisha umoja wetu na kuhakikisha Simba imebaki kwenye kilele cha soka barani Afrika. Hivyo kila mmoja wenu. Simba oye! Nahitimisha. Waheshimiwa wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club, ndugu zangu, huu ni wakati wa kuchukua hatua kwa nguvu na ari zaidi. Simba Sports Club si klabu tu, ni fahari ya soka la Afrika. Kuna msemo, Simba mnyama, Simba si mnyama mkubwa zaidi, si mwenye nguvu zaidi, wala mbio kali zaidi, lakini bado ni mfalme. Kwa nini? Kwa sababu ya ujasiri wake, kwa sababu ya mawazo yake ya kujiamini na ujasiri wake, na ndio tunavyokwenda kuipeleka Simba Sports Club, kuongoza kwa akili, ujasiri na ari ya ushindi. Leo umeshuhudia mpango wa mabadiliko makubwa, mpango wa kuiweka Simba kwenye kilele cha ubora Afrika. Hongereni sana Simba oye! Ninawasihi kwa moyo wote tuonyeshe nguvu yetu kwa vitendo. Kwanza kabisa tujaze uwanja. Mwana Simba, unapolipia kiingilio unasaidia Simba kifedha, lakini unachangia gharama za uendeshaji pia. Lakini kuna umuhimu zaidi kuliko hizo fedha, unawapa wachezaji morali ya kupambana na kushinda. Uwanja uliojaa ni silaha kubwa kwa Simba, na nyinyi mna uwezo wa kuibeba Simba kwa njia hiyo. Kwa hivyo nawaombeni sana Simba oye! Pili, tuunge mkono mchakato wa mabadiliko. Huu ndio msingi wa kesho yetu.
Ujio tulikuwa